Kwamba mimi nimekuzuia kwenda kwenye uchaguzi wa mtoto wa mfalme.
Mama, mbona mimi sikuongea chochote?
Yaani wewe Zamda kwa anakusingizia eh? Eh? Yaani wewe ni mzandiki mchimbi mchimba roho za watu. Lione mbea mkubwa wewe.
Hebu niondokee hapa. Na ole wako uje mwambie babako kama nikumwagia maji ya moto. Shenzi wewe.
Kuna nini hapa? Mbona unalia? Eh? Naongea na wewe pumbavu. Mke wangu, kuna nini hapa?
Mwanao jeuri.
Hivi mbona unanipa majaribu Dona? Kila siku wewe tu, kila siku wewe tu. Hivi una nini wewe? Wewe mtoto changamoto. Yaani wewe ni mpumbavu kweli kweli wewe.
Zakaya. Zakaya.
Tana.
Malkia, kesho ni siku ya kijana wako kumchagua binti anayempenda.
Ndiyo.
Nilikuwa naomba uongee na mfalme, amshawishi kijana wake amchague binti yangu Sibo.
Hilo ni jambo haliwezekani. Kwa sababu hizo ni zama za zamani kijana kuchaguliwa mchumba. Hivyo kama ni bahati yake atachaguliwa.
Sawa Malkia.
Sawa.
Tuombe Mungu.
Sawa.
Baba.
Kigobora.
Ndio baba.
Vipi?
Sijaona binti yoyote hapa kati ya hawa mabinti. Chaguo langu mimi ni huyu binti.
Ina maana hata yule mweupe?
Hata yule mweupe baba.
Hayuko moyoni mwako.
Chaguo langu ni huyu binti.
Mfalme mtarajiwa. Hivi macho yako yanaona vizuri kweli?
Kucha kupambazuka. Mjatamia ni kasidi.
Una maana gani?
Kumekucha kumepambazuka. Ukimkanyaga mwenzako ni makusudi. Macho yangu yameona na yamechagua. Na huyu ndio chaguo langu binti.
Asante mfalme mtarajiwa. Nimefurahi sana. Tena nimefurahi sana. Yaani mimi ndio babako mkwe. Naibariki ndoa hii. Nawabariki sana kwenye ndoa yenu.
Kigobora, nimefurahi sana. Leo ndio hitimisho la hili swala. Umeingia kwenye chaguo lako. Mama, wewe malkia wa himaya hii sasa, kwanza hivi sasa. Karibu sana. Mimi nabariki ndoa yenu. Nabariki ndoa yenu, au sio malkia?
Ndiyo kabisa mfalme. Na mimi ndiyo malkia wa himaya hii. Ni mama wa mfalme mtarajiwa, na bariki ndoa hii.
Kigobora. Sasa nimefurahi sana mama. Kuanzia leo huruhusiwi kukaa huko kwa wanaimaya. Karibu sana kwenye ubavu wako wa kulia, eh? Njoo mwanangu. Njoo mwanangu. Kaa hapa. Naomba ngoma tafadhali.
Dona.
Abe mama.
Hongera mwanangu leo kwa kuchaguliwa na mtoto wa mfalme. Lakini ni nani aliyekuambia uende kule kwenye uchaguzi wa mtoto wa mfalme?
Hamna mama, nilijikuta niko mpweke na ndio maana nikaamua kwenda kuangalia.
Safi, hongera.
Mama, kumbe umefurahi Dona kuchaguliwa malkia wa Muhonda eh?
Hiyo ni bahati yake. Kubali matokeo tu mwanangu.
Hapana mama, nimekusikia kwa masikio yangu mawili ukimsifia huyu kuwa amechaguliwa malkia kwenye hichi kijiji.
Hapana mama, mimi sikutaka kuchaguliwa, lakini nimejikuta tu mtoto wa mfalme amenichagua mimi kuwa malkia wake.
Kubali matokeo. Kila shetani na mbuyu wake.
Nashukuru mama kwa kulitambua hilo.
Hivi mume wangu, umefurahi sana mwanao Dona kuchaguliwa na mtoto wa mfalme?
Kwa nini sifurahi mke wangu na wakati mtoto wetu amechaguliwa kuwa malkia wa kijiji cha Muhonda?
Basi nilikuwa nataka tu nijue kama umefurahi mwanao kuchaguliwa, malkia wa kijiji hiki cha Muhonda.
Kwa hiyo ina maana mke wangu wewe hujafurahi?
Nimefurahi, ila iko siku utajua furaha yangu iko wapi.
Aise, yaani nisifurahi mwanangu kachaguliwa kuwa malkia wa kijiji cha Muhonda.